POSEIDON ni silaha ya kipekee na yenye nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo imepewa jina la mungu wa bahari wa Kigiriki. Inajulikana kama POSEIDON 2M39 au kwa majina mengine kama Status 6. Hii ni drone ya nyuklia inayotumiwa chini ya maji iliyotengenezwa na nchi ya Urusi. Ungana nami ili upate kujua mengi zaidi kuhusu drone hii hatari aina ya POSEIDON. Mradi wa POSEIDON ulianza kuendelezwa rasmi mwaka 2015 na ulitangazwa kwa mara ya kwanza na Rais Vladimir Putin mnamo mwaka 2018 kama sehemu ya silaha mpya za Urusi zinazolenga kuimarisha uwezo wake wa kijeshi. Lengo la POSEIDON ni kushambulia kwa njia isiyoweza kutabirika huku ikizidi teknolojia za ulinzi wa sasa duniani. Sifa muhimu za POSEIDON ni kama: moja. POSEIDON ni drone ya nyuklia inayoweza kusafiri chini ya maji kwa muda mrefu zaidi. Mbili, POSEIDON ina uwezo wa kubeba kichwa cha nyuklia chenye nguvu kubwa kinachoweza kusababisha mlipuko mkubwa unaoweza kuharibu miji mikubwa au vituo vya kijeshi vya baharini. Tatu, POSEIDON inaweza kusafiri umbali wa maelfu ya kilomita chini ya maji bila kugunduliwa ikitumia mfumo wa kujiongoza. Nne, mlipuko wa nyuklia wa POSEIDON chini ya maji unaweza kusababisha mawimbi ya tsunami yenye mionzi yanayoweza kufunika miji ya pwani. POSEIDON hufanya kazi kama torpedo kubwa inayotumia injini ya nyuklia kwa mwendo wa kasi chini ya maji. Mfumo wake wa kujiongeza unairuhusu kujiepusha na vizuizi au mifumo ya ulinzi na kuifanya kuwa changamoto kubwa kwa wanajeshi wa adui. Silaha hii inaweza kuzinduliwa kutoka kwa manowari maalum kama Belgorod au Khabarovsk. POSEIDON inachukuliwa kama silaha ya kimkakati inayoweza kushambulia maeneo yenye ulinzi mkali. Uwezo wake wa kusababisha tsunami kubwa yenye mionzi ni tishio la kipekee zaidi la silaha hii. Matumizi ya POSEIDON yanapingwa vikali na jumuiya ya kimataifa kutokana na athari zake za muda mrefu za kiikolojia na kibinadamu, hasa kupitia mionzi na uharibifu wa mazingira ya baharini. Silaha hii imeongeza mvutano kati ya Urusi na nchi za Magharibi, hasa Marekani. Teknolojia yake imeweka changamoto mpya kwa mifumo ya sasa ya ulinzi wa bahari na kufanya nchi nyingi kufikiria upya mikakati yao ya kijeshi na ulinzi wa majini. POSEIDON ni moja ya silaha za kisasa na za kutisha zaidi katika karne ya 21. Ingawa inawakilisha hatua kubwa ya kiteknolojia, inaibua maswali mengi kuhusu maadili na athari zake za kibinadamu na kwa mazingira pia. Kama ilivyo kwa silaha nyingine za nyuklia, umuhimu wa majadiliano ya kimataifa kuhusu udhibiti wa silaha kama hizi hauwezi kupuuzwa. Silaha hii inabaki kuwa alama ya mbio za silaha duniani na majibu ya dunia kwa tishio lake bado yanachunguzwa. Ungana nami kwenye makala mengine ya Weapons Unveiled ili tupate kukujuza zaidi kuhusu teknolojia ya kijeshi na silaha kwenye midani za kivita. Jina langu ni Michael Juma.